Naam, ni Jumanne na vile vile tunayo makala ya afya. Katika makala yetu ya afya hivi leo tunatupia jicho kuhusu habari inayogonga vichwa vya habari, virusi vya CORONA. Sasa juhudi mbalimbali zinafanywa kukabiliana na virusi hivyo huko China, ambapo jumla ya timu 68 za watumishi wa afya zinazojumuisha wafanyakazi wa afya 8310 kutoka mikoa mbalimbali ya China pamoja na taasisi na jeshi wamewasili katika jimbo la kati katika jimbo la Hubei kwa ajili ya kuongeza nguvu za kusaidia kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Nini kinafanyika huko? Tuungane na Sunday Shomari na maelezo zaidi kuhusiana na habari hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu juhudi za kupambana na mlipuko huu mpya, naibu wa mkuu wa mkoa Xiao Zhihua amesema wafanyakazi wa afya ni pamoja na wataalam bingwa matatizo ya kupumua, uambukizi na huduma za dharura wamepelekwa huko. Anasema wengi wao wana uzoefu wa kufanya kazi katika mlipuko wa ugonjwa wa SARS uliotokea mwaka 2003 au walishiriki katika vita dhidi ya Ebola. Timu 11 ya wataalam hawa wa afya zimetumwa katika miji 10 ikijumuisha Huanggang, Ezhou, Jiagang ambazo ziko nje ya Wuhan. Timu mbili za matibabu zilizo na wafanyakazi wa huduma wapatao 549 zimepelekwa kusaidia Huanggang ambako hali ya udhibiti wa janga ni kali zaidi kwa kiasi fulani na kupunguza uhaba wa wafanyakazi wa matibabu katika mikoa hii, alisema Xiao. Timu ya nyongeza za matibabu kutoka jimbo la kaskazini la China la Shanxi na kaskazini mashariki mwa jimbo la Liaoning Jumapili ziliondoka Hubei kuungana na ujumbe wa kijeshi wa kuwatibu wagonjwa wa pneumonia wa virusi. Timu ya matibabu katika mkoa wa Shanxi inajumuisha wafanyakazi wa matibabu wapatao 119 kutoka hospitali sita katika mkoa huo, na wengi wao wakiwa na idara ya pneumology na kitengo cha utunzaji wa wagonjwa mahututi ICU. Juhudi hizo zikiendelea, taasisi ya kudhibiti na kuzuia magonjwa ya Marekani CDC imetangaza kuna watu watano wapya walioambukizwa na ugonjwa huo wakitokea China na mtu wa pili kuambukizwa na mtu mwingine hapa Marekani. Watu hao walioambukizwa, mmoja katika jimbo la Massachusetts na wanne katika jimbo la California. CDC inasema wanafanya kila wawezalo kuhakikisha ugonjwa huo hautasambaa hapa nchini.